Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa mustafana Muhammad rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ala amma ba'du. Ayuha almuslimuna alkiram, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake naye bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake na kwa kutaka kwake akaweza kunijalia mimi na nyinyi ambao tumekusanyika hapa tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao tunashirikiana nao kwa kutizama, kwa kusoma, kwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yatakayotunufaisha mimi na wewe hapa duniani na kesho akhera tutakuwa ni minal faizin. Allahumma ja'alna minal faizin. Ndugu wapendwa, munao tutazama na munao tusikiliza na muliohudhuria hapa, mambo mawili tukishikamana katika ulimwengu huu ndiyo sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhera tukenda kuishi na Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Wenzetu maswahaba waliyashika mambo hayo wakafaulu, watu wema waliyashika mambo hayo wakafaulu, na sisi nasi zamani au pindi tutakapoyashika mambo hayo mawili tutakuwa ni wenye kufaulu. Na mambo yenyewe, jambo la kwanza ni kuishi na Bwana Mtume Muhammad Jambo la pili mwanadamu ni kuweza kukaa chini kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam.
Na alhamdulillah tumekaa hapa tukiwa na Madrasatul Hashimia, nikiwa mimi kama mlivyoelezwa ndio mudiri wa madrasa hiyo, na ninaye naibul mudiri ambaye kama ni mudarris Sheikh Saidi, tukishirikiana na kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad, kipenzi wa watu, kipenzi wa kheri, ndugu yangu Alhaji, tukiweza kukaa kushirikiana kutafuta radhi za Allah na kwenda kuishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo yenyewe tushikamane nayo, tusiyawache, na tuyapende na tuyakuze na tuyatukuze, ni kushikamana na Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
na kukaa chini kuweza kuleta astaghfirullah, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kwamba Mungu ameshaweka maneno yake sawa, kwamba umati Muhammad hawawezi kugharikishwa, kuangamizwa ila hali ya kuwa mtume yuko ndani yao. Na umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kugharikishwa ila hali ya kuwa ndani yao kuna watu wanaleta astaghfirullah, kuna watu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona ukisoma katika vitabu vya hadithi utaona miongoni mwa majukumu waliokuwa nayo malaika, mmoja katika jukumu waliopewa ni kuwaombea dua waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa hali hii ni kuonyesha kwamba dua ni kitu kikubwa. Dua usiangalie kwamba ni kusema Rabbana atina fi dunia. Dua ina mambo mengi. Hata nilikuwa nikisoma kitabu kimoja cha mabwana wakubwa, wanasema unapoomba dua Mwenyezi Mungu akakujalia akakuruzuku kuomba dua, usiangalie kupata tu kile kitu, la, uangalie wakati mwingine dua ile kupata kwake ni wewe labda uliandikiwa uvunjike mguu, lakini ukikaa katika dua, baada ya kuvunjika ile dua yasababisha ukaumia kidogo tu.
Licha hivyo unaweza kupata matatizo ukaomba dua ukaona hujapewa kile ambacho kwamba unachokiona, lakini umepewa. Mwenyezi Mungu amekupa vipi? Baada ya kuomba dua amekupa kitu subira, ili usitoke katika kumkosea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa machache niwaambie ndugu zangu watazamaji, dua ni jambo kubwa, na ndio maana unaona sisi kabla ya yote kwanza tunaingia katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twamuomba msamaha Allah kwa sababu sisi ni wanadamu, na wanadamu hakuna kitu ambacho kwamba walichojaliwa katika maumbile yao. Mungu amesema wameumbwa ile hali ya kuwa ni dhaifu. Kwa hiyo udhaifu wetu kwa dua hii tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na mashehe wetu waliokuwa hai na waliotangulia, pamoja na wazazi wote, pamoja na Waislamu wote. Mwenyezi Mungu kwa dua hiyo ina sababu awasamehe wale ambao waliomkosea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu dua hii iwe ni sababu ya kuwaponya wale waliokuwa na mitihani na maradhi. Niseme kwa haya machache na kuyasema haya, Mwenyezi Mungu atulipe kwa kule kukaa kwetu na kuisoma dua, na nyinyi ambao mnaotutazama na kutusikiliza sote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu ni tajiri aweze kutulipa tuweze kukutana tena katika wakati mwingine. Kwa haya niliyosema, na waaga kwa kuambia wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam Ramadhani, shukran.